Engineer, if indeed this is a public participation, looking at the body language and sentiments that have been here, I will request that you adhere to the request of the public by beginning from the other side. Mwalimu has also even put across the need, because the 75%, as is put it, of the students or the pupils here come from this other side. And umesikia mambo ya wakazi wa hapa. Kwa hivyo ninaomba kama kweli ni public participation, to the letter, please let us go by their wishes.
Sana watu wa KURA. Hii program mlianza kitambo sana mapping ya hii barabara. If I remember is around karibu 7 years down the line. But we thank you, all is not lost. Mmekuja. Lakini mimi ningewaomba sasa hapa, okay fine, I'm not an engineer ama sio mimi ndio naweka budget yenyu vile mmepewa na national government, ni nyinyi ndio mnaweka. You know that you have a limited resources. Kwa nini you have around 50 something million mnaenda mnaweka pathway hizo mabarabara za miguu? Already we have an existing road na kuna barabara kando, na hapa we have a with the road yenye imekaa miaka sana. Hata we mwenyewe ukiona ni barabara ya mtaa. Your priority I think hapo ilienda wrong kidogo.
Tuseme penye hii barabara itafika, ukubwa wake utakuwa namna gani na itafika wapi? Mtueleze vizuri tujue ni mita ngapi na kila mtu ajue, kwa sababu siku huwa wanakuja kubomoa. Nakumbuka kuna barabara nyingine walikuja Jumapili na hawakuwa wamesema, pata miti inavunjwa, nyumba zinabomolewa, wewe hauko. Kwa hivyo ni vizuri wa mark na wa indicate, waseme inafika hapa.
Youth mental empowerment ni nini? Ni kuempower my youth manze, ni this job manze may employ job.
KURA iko wapi? Si ndio hawa? Toa hiyo, si nataka maendeleo. We want development, lakini wale wakora wanakuja kununua plot, plot, plot. Please do not allow that one. It must be demolished. Hata kama kesho I'll witness through you. Asante sana na
Nuisance sana. Wakati mvua inanyesha, maji ikitoka upande huu ikiteremka, watoto wakitoka kwa shule itabidi wasimame as long as your maji ita subside. Kuna wakati wamesimama for 1.5 hours because they cannot cross your maji inapita juu yake. Kwa hivyo hiyo daraja naomba kwamba wakati tunaitengeneza hii barabara iwe captured na itengeneze vizuri, itengenezwe to the standard that's required so that it can serve the learners and plus the pedestrian wanapita upande huu mwingine.
Hii contract period yake ni 8 months. Nilipoeleza hapo awali kuwa the current status iko kwa procurement stage. Nilikuwa nimewaeleza hapo awali the current status iko kwa procurement stage, so tunatarajia itakapofika, no, beginning of May, sorry, you should be able to have a contractor on site either mobilizing. So inamaanisha contractor tukifanikiwa tumpate contractor kwa site, tuseme tarehe 1 Mei, inamaanisha come December the project should be complete. Lakini kulingana na mipangilio yetu na kuangalia vile barabara iko condition yake, tunatarajia contractor atachukua muda mfupi.
Ni kwamba ujenzi wa barabara hii utazingatia sehemu ya barabara. Hakuna acquisition, hakuna compensation, kwa sababu tumeelezwa hela zenyewe ni kidogo. Hatuwezi kuanza kupanua barabara kupita sehemu imetengewa barabara. Kwa hivyo tutajenga sehemu imetengewa barabara tu, kumaanisha wewe mwenye shamba lako unajua beacon yako mahali ipo, sio? Unajua, songeza tu. Wakati wa ujenzi ni requirement kwa contract ya kwamba contractor hakikisha kwamba kuna safety ya wafanyikazi, kuna safety ya community na hata equipment ihakikisha kwamba inakuwa safe handling. Kwa hivyo Mwanakandarasi anahitaji afuate the requirements ziko kwa contract na wako na clear procedures za kuhandle construction safety, na include kama ni mfanyikazi anaelewa kutumia machine, ndio asitumie mashine ambayo hawezi kuoperate na imdhuru ama idhuru
than all the other counties, in the sense in Bungoma County tuko na road network in three urban areas within Bungoma County. Tuko na barabara hapa Webuye town, tuko na barabara Kimilili urban area, na pia tuko na barabara Bungoma urban area. Those are three urban areas. When you go to Busia, we only have network in currently we have network in Busia, we have network in two urban areas, that is Busia town na Malaba. Ukienda Kakamega, tuko na road network in Kakamega town and Mumias town. And when you go to Vihiga, tuko na barabara in Vihiga town. So ikija pia mambo ya allocation ya resources, utapata allocation ya Bungoma town is slightly higher because of the three urban areas. Total road network zenye KURA zinashughulikia within Webuye urban area is 29.38 kilometers. 6. Webuye urban area was allocated 52 million through the road levy maintenance funds. Now this 52 million, we managed to program or to come up with four tenders. We managed to come up with four tenders. One of the tender is the upgrading of this road, which is KMTC Webuye Primary School. We call it that. That is the road name. The total length of the road is 0.84. The total length is 0.84, but we'll be upgrading 0.4 kilometers, and then the remaining part of the road will be doing maintenance.
Imeenda mteja masani yangu ni kuwakumbusha tu na kuwarai wenzangu wanaoishi katika sehemu hii. Mainjinia wakishatujengea barabara waondoke, huwa wanaacha pale kando wametandaza vizuri, panaanza kukua very attractive kuweka biashara, vibanda. Tunaekelea vibanda juu ya furniture ama infrastructure ya barabara. Halafu wakati unakuja kutolewa inakuwa maneno. Wakati unaendelea na biashara yako, kuna ile waste ambayo inatoka kwa biashara, unaendelea kuwacha pale katika njia ya maji ama barabara. Tunafunga njia zetu za maji, hizo culverts na hizo waterways ambazo engineers wanakuwa wameweka, inakuja inatuletea shida baadaye. Tafadhali watu wetu tuachane na hiyo.
Ukipatikana unazuia mradi wa serikali, hiyo ni obstruction ya maendeleo, unashtakiwa kwanza for encroachment and trying to obstruct a government project. Na unajua hiyo ni what it means, ndio? Itakuwa kwamba wewe ni mmoja ambao hutaki mradi ifanyike. Kwa hivyo kuwa very keen. Hii umepata tahadhari ya mapema ya kwamba kuna mradi inakuja. So ka kiosk kako kasining'inie kwa barabara, kakuuza ngumu, alafu unaanza kupiga kelele. Umepatiwa tahadhari tayari, iko mradi inakuja, na kama kuna extension ya any project yako kwa barabara, tafadhali toa. Hataki kuambiwa na watu wa KURA, tukuje na OCS, tukuje na OCPD, tukukamate, because utakuwa una obstruct project ya kiserikali.